Na wewe, ila wazazi wetu hawataki urafiki wetu.
Lakini mimi na wewe tuliahidiana tutafunga ndoa, na ukasema alichopanga Mungu hakiwezi kupanguka.
Sawa, tuzidi kumwomba Mungu, maana vita ni nzito.
Sawa.
Upendo nilowekeza kwake, niko radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza.
Mama, naomba hela
Zendaya bwana, hela ya nini mwanangu? Eh?
nikamnunulie Isma nguo, nguo zake zimechakaa.
He? We Zendaya. Yaani akili yako ikoje? Eh? Akili yako ikoje? Yaani wewe umekuwa mzazi sasa wa Isma ukamnunulie nguo. Eti naomba hela nikamnunulie nguo. Una akili kweli wewe? Yaani unashindwa kufikiria shule, unafikiria mambo yako ya maana, unifikirie mimi mama yako, ufikirie familia yako, unamfikiria Isma. Kwa nini umfikirie Isma? Isma nani kwako? Na kwa nini kwanza? Ina maana Isma amekuteka akili sana eh? Kwa hiyo sasa umegeuka mzazi wa Isma, si ndio? Toka hapa. Toka nenda ndani. Wewe ndo baba yake, wewe ndo mama yake. Yaani huna akili kabisa. Yaani huyu mtoto mimi hata sijui nimfanye. Yaani mtoto nitakuja kumpasua. Yaani nitamfanya kitu kibaya. Yaani mwanangu mimi ameshamteka akili, mwanangu hawezi kufikiria chochote, anamfikiria yeye tu. Mungu wangu, Mungu wangu, Zendaya, Zendaya. Ah!
He, yani shoga yangu, kuna kitu nimekiona kinashangaza na kinasikitisha na kinafurahisha. Si nimemkuta Zendaya na Isma leo kwenye nyumba, yaani wanaongea maneno ya kiutu uzima tupu, mpaka mwenyewe nimeshangaa.
Shoga yangu, najua kila kitu kinachomhusu Isma pamoja na Zendaya. Hapo unavyoona Zendaya kila siku anagombana na mama yake kwa sababu anaondoka bila kuaga, na akirudi anarudi muda anaotaka yeye mwenyewe, hapangiwi na mtu, kwa sababu ya Isma.
Kwa kweli wanashangaza, mbona watoto wadogo sana, yaani wanajua mambo makubwa kuliko hata wakubwa wenyewe.
Feti, hayo mambo yaache kama yalivyo.
Sawa, ila kikubwa msisitize masomo.
Hicho ndo kitu ambacho mimi namsisitiza kwamba aendelee na mapenzi yake, pia ajali kuna shule, na pia awe anamsikiliza mama yake. Hicho ndicho ninachosisitiza kwa kila siku, kwa sababu yule bado mtoto sana, mdogo sana. Afikirie mambo ya shule, baadaye akishakuwa atarudi kwenye upande wake wa mapenzi.
Sawa.
Sasa Boke, wewe ndo mlinzi wangu, lakini bado nakupa na majukumu mengine. Naomba mlinde Zendaya, yule mtoto wangu, lakini hanisikii hata kidogo. Tabia yake anaondoka agi, anarudi muda anaotaka yeye, lakini yote kwa sababu ya yule mtoto. Kuna mtoto mmoja anaitwa Isma. Huyo mtoto ndo anafanya mwanangu mimi, yaani tusielewane na mtoto wangu, na mwanangu mimi asinisikie kwa sababu yake. Huyo mtoto simpendi, ni masikini, afai hata mtoto wangu kumzoea, lakini analazimisha kumzoeana na mtoto wangu na analazimisha kucheza na mtoto wangu. Mimi siko radhi, siriziki kabisa mtoto wangu acheze na mtoto maskini kama yule.
Yaani maskini wa kutupwa. Yaani hata ukimuona utajua kama mtoto ni maskini. Yaani sio afai kabisa, yaani ananuka, anavaa nguo chafu. Yaani ukimuona mtoto yani kama vile mtoto wa mtaani. Utasema muokota makopo au chokolaa. Ndio jinsi alivyo mtoto. Alafu kwa nini azoeane na mwanangu? Hicho kitu mlinzi kinaniuma sana. Naomba mfuatilie mtoto wangu na umwangalie asitoke. Sitaki atoke kwenda kwa yule mtoto. Na sitaki mazoea na yule mtoto. Hata akija hapa yule mtoto fukuza kabisa, yani sitaki kabisa aje kwenye nyumba yangu. Mtoto maskini kama yule. Yaani nikimfikiria nakasirika sana, yani nachukia sana. Yaani hivi ninavyokuambia tayari Zendaya hayupo ndani. Mwanangu anamsababisha paka mwanangu anatoroka hapa nyumbani, yani akai kwa amani. Yaani ana raha anamfuata yeye. Tayari kashamfuata huyo mtoto, unafikiri itakuwa kaenda wapi kama hajamfuata huyo mtoto? Naomba kuwa makini sana na mtoto wangu. Mlinde sana mtoto wangu.
Bosi, nashukuru sana kwa kunipatia hii nafasi. Mimi kwa majina naitwa Boka Habakal Hablakahim. Mimi nimefanya kazi tofauti. Mwezi uliopita mimi nilikuwa Ikulu kule Dodoma. Nimelinda sana pale miezi 6. Wananitegemea mimi. Pale nimetoka kwa ajili ya kuja kuheshimu, kwa ajili ya kufanya kazi yako. Kwa hiyo usiwaze. Zendaya atanyooka. Wiki moja tu Zendaya anamnyoosha. Huyo Isma ndo nani Isma? Isma ndo nani huyo? Bosi, hilo limeisha. Boka nishafika ndani ya mjengo. Nitamnyoosha. Bosi, hautojutia. Trust me.
Safi sana. Hilo ndo nilikuwa nalitegemea kulisikia kutoka kwako. Na kuhusu malipo, utapata malipo ya ziada kuhusu Zendaya. Fanya kazi na kuwa makini sana na huyu mtoto. Yaani kama utamnyoosha Isma, nafurahi sana na utazidi kunifurahisha.
Wewe Zendaya umefuata nini? Wewe si nilikwambia usije hapa? Sitaki ucheze na mwanangu Isma. Sitaki matatizo na nyinyi. Sasa umefuata nini hapa? Sitaki. Rudi kwenu. Usiniletee matatizo. Tuacheni na umaskini wetu, nyie matajiri. Nenda kwenu.
Sawa mama, mimi naondoka, ila nimemletea Isma hela ili anunue nguo. Hii hapa, chukua.
Mwanangu. Da. Asante sana. Lakini mwanangu, mimi sikuchukii wewe. Mimi nakupenda mwanangu. Ila mamako sisi hatupendi kwa sababu maskini. Lakini wewe nakupenda. Umesikia mwanangu? Mimi sina chuki na wewe. Yaani nakupenda. Da. Aya mwanangu, nitampa Isma huu mzigo.
Sawa. Mimi naondoka.
Aya. Lakini huyu mtoto hizi hela mpya hivi kama zimetoka benki, asiibe akaniletea matatizo mimi hizi hela. Huyu mtoto kapata wapi hizi hela? Eti nikamnunulie Isma nguo. Lakini potelea mbali, ndo riziki.
Boke, karibu sana nyumbani. Na sisi tunaishi watu watatu hapa ndani. Huyu hapa mdogo wangu anaitwa Mayasa, na huyu hapa mwanangu anaitwa Zendaya. Yule Zendaya nilokuambia ndo huyu. Mayasa, huyu ndo mlinzi wetu. Tutakuwa naye kwa sasa kwa ajili ya kutuangalia sisi na mazingira ya nyumba kwa ujumla. Zendaya, Yule ndo mlinzi wako, amekuja kwa ajili ya kukuangalia wewe na kukulinda. Unatakiwa umtii na uwe makini sana pale unapoelekezwa jambo, uzingatie. Umesikia? Karibu sana.
Isma mwanangu, Zendaya hapa alikuja kakuletea 20,000 ukanunue nguo mwanangu. Lakini sasa hapa nyumbani hamna chakula. Bora tukanunue chakula mwanangu tule. Sawa mwanangu?
Sawa mama, bora tule kwanza.
Basi nenda kacheze.
Wewe ndio uliopewa kazi ya kunilinda mimi?
Ndiyo, sinataka hela.
Unaweza kunilinda mimi?
Ndiyo, naweza kukulinda. Mbona hiyo kazi ndogo? Na ukinizingua nitakutia mangumi, nitakufinya, nitahakikisha umekuwa futu futu.
Sasa umeyakanyaga, hauwezi kunilinda mimi.
Wewe Zendaya, mimi hapa siwezi kukulinda wewe. Sasa tutaona. Mimi hapa nimesomea hii kazi, mi professional. Tutaona.
Shikamoo.
Marahaba.
Nimemkuta Zendaya.
We nani?
Mi Isma.
Aha. Wewe ndo unasababisha matatizo mpaka kibarua changu hiki kinataka kuota nyasi. Hivyo mtoto mdogo unataka kutumiza vichwa si watu wazima? Mimi nipo hapa kazini nimeaga mimi. 200 300 riziki ndo nazozitoa hapa. Sasa wewe mtoto, naomba ugeuke uondoke. Zendaya wewe wa nini? Zendaya una kazi gani naye? Geuka uondoke na usije ukanyaga tena hapa. Siku ukija ukanyaga wewe nitakupiga wewe. Hilo bichwa lako nitalipasua. Miaka 30 inanihusu wewe. Naomba uondoke. Wewe. Zendaya wa nini? Wewe. Siku ukija wewe nitakutoa macho wewe. Kwa unataka kuniharibia kazi yangu lakini mimi sio fala mimi. Mimi nimeajiriwa ujue. Hii kazi kama kazi nyingine. Kazi inanipatia kipato, inanipatia riziki, naendesha familia yangu, naendesha maisha yangu. Kumbe wewe ndo Isma wewe. Kila siku unatumiza kichwa, unatumiza kichwa. Sasa nimekujua. Wewe rudi tena nitakuonesha mshenzi wewe. Wewe huwezi kuniharibia kibarua changu mimi.
MBS Radio.
Hivyo umepewa kazi ya kuja kulala hapa au kazi ya kulinda mtoto? Asa mtoto mundani hayupo, ameenda wapi? Na wewe ndio ulikuwa hapa nje. Yaani wewe umepewa kazi ya kuja kulinda hapa mtoto asitoke nje, lakini ndo kwanza umelala unakuuza saizi. Asa mtoto yuko wapi?
Zendaya? Kwani Zendaya yuko wapi?
Wewe mpumbavu kweli. Au maswali unaniuliza mimi au mimi nikuulize wewe? Mtoto ameenda wapi? Na wewe ndo mlinzi, utakiwa hapa umlinde mtoto, ndo mshahara wako unasema hivyo. Sasa wewe umekuja hapa umelala. Mtoto ameenda wapi? Hivyo unajielewa kweli wewe? Hiyo ndo kazi ambayo unakuja kufanya hapa? Nikajua mlinzi unajielewa kidogo afadhali, kumbe zimepungua. Unavutaga bangi au unakunywa pombe? Mtoto ameondoka na wewe upo hapa hapa mtu mzima. Mtoto tu kumlinda umeshinda. Je, ukipata kazi kunilinda mimi utaweza? Kamtafute mtoto sasa hivi. Ondoka hapa.